Najua kumekuwa na mjadala leo baada ya kuwakabidhi Yanga shilingi milioni 20 za goli moja walilolipata katika mchezo wao wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger lililofanyika hapa Dar es Salaam, kwamba kwa nini wamepewa Yanga milioni 20 wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alisema kwamba watapewa milioni 20 pale tu ambapo timu itakuwa imeshinda. Ni kweli Mheshimiwa Rais ndivyo alivyosema, lakini Mheshimiwa Rais ameamua awape hamasa zaidi Yanga kwamba pamoja na kwamba leo wamepoteza pambano lao dhidi ya USM Alger, lakini atawapa shilingi milioni 20 kwa goli hilo moja walilolipata, lakini akiwatia hamasa kwenye mchezo wa pili utakaofanyika Algeria, waende wakatie nguvu zaidi, jitihada zaidi, wakashinde pambano hili, kwa sababu nchi yetu tunataka kukamilisha historia ya kwamba katika awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Tanzania iliibuka mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, kombe kubwa kabisa linaloandaliwa na shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Kwa hivyo tunawatakia kila la heri Yanga, na msio na wasiwasi, zawadi hii ni hamasa ya Mheshimiwa Rais kwa timu, kwa wachezaji, kwa benchi la ufundi, kwa viongozi, wakatie mbinu zaidi, juhudi zaidi, mapambano zaidi katika pambano lao la marudiano katika fainali, na hatimaye kutoka Algeria Yanga warejee Tanzania wakiwa na kombe mkononi. Mama anataka kombe, mama hataki mbambamba, mama hana mbambamba, mama anataka kombe.